Asante ndugu mwandishi wa habari. Kwa majina naitwa Remi Pascal Mkapa, katibu wa Mheshimiwa Mbunge Mwita Mwikwabe Waitara, mbunge wa jimbo la Tarime Vijijini. Ninao furaha kubwa sana siku ya leo kwenye baraza letu la halmashauri iliyokaa leo tarehe 7 mwezi wa pili 2025, ambayo kimsingi limeongozwa na makamu mwenyekiti wetu wa halmashauri Mheshimiwa Ntogoro. Ninalo jambo moja kama sio moja mawili ya kuzungumzia kuhusiana na miradi yetu inayoendelea ya jimbo la Tarime Vijijini, hasa kwenye upande wa miundombinu ya barabara. Miundombinu ya barabara, ni shukuru sana halmashauri inayosimamiwa na mkurugenzi wetu Solomon Shati na mwenyekiti wetu wa halmashauri kwa mapato ya ndani kupata kilomita 19.6 ambayo thamani yake ni shilingi milioni 273.9, ambayo mradi huu wa kilomita 16 uko katika kata 14. Vivyo hivyo tukapata tena kilomita 23.1 ambayo thamani yake ni milioni 213.3, ambao mradi huu utakuwa na karavati tatu, lakini pia ambao utakuwa kwenye kata 12. Kwa tafasiri yake tuna miradi ambayo imeshatengwa kwa mapato ya ndani yetu ambayo tayari ni kilomita 26 ambayo ndio kimsingi ndo jimbo la Tarime Vijijini. Ombi langu sasa kwa mheshimiwa mkurugenzi wetu, kwa sababu ya miradi inayotekelezwa na sisi tuna mfumo wa kupata mvua mara mbili kwa mwaka, kwa kuokoa sintofahamu ya ucheleweshaji wa miradi hii, ningemuomba sana mkurugenzi kwa kuweza kwa hii andiko la certificate ya kwanza imeandikwa shilingi milioni 85 kwa ajili ya malipo kwenye kampuni ya Kekashi, ningeomba basi wawaishiwe kupewa hiyo fedha, wakabidhiwa watu wa TARURA kwa haraka ili apatikiwe mkandarasi ili aendelee kufanya kazi ya spidi, ili kuionyesha kazi, kauli mbiu ya Dr. Samia inayosema kazi iendelee. Na tukienda kwa mfumo huu, tukiruhusu hizo fedha hizo kutoka, tutakuwa tumeokoa sehemu kubwa sana ya kuweza kuwasaidia wananchi wetu wa jimbo la Tarime Vijijini kupita kila barabara kwa wakati, kwa sababu ya hali ya hewa ya mvua, na sisi tukaendana na kasi ya fedha, kwa sababu fedha zipo tayari zimeshatengwa. Nimshukuru sana mwenyekiti wetu wa halmashauri na mkurugenzi wetu Mheshimiwa Waitara, Mama Samia, fedha zipo tayari. Kwa hiyo jukumu ni kwa watumishi wetu, kwa maana ofisi ya mkurugenzi, kuruhusu sasa hizi fedha linapokuwa limepata dokezo limeingizwa kwa maana ya mfumo, fedha itoke iendelee. Tukifanya hivyo kwa tutashukuru sana, tutaenda fedha na mambo yatakuwa vizuri. Na sina mashaka kabisa na usimamizi wetu wa maendeleo ya Tarime Vijijini. Ninaomba sana, naomba sana tufanikishe mambo haya mazuri kwa haraka ili wananchi wetu wafaidi matunda ya viongozi wetu walioko madarakani na serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan ikiongozwa na mbunge wetu Waitara katika jimbo la Tarime Vijijini.